Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utakapokuwa una jambo au mushkila, tatizo limekukumba, utakapolileta kwa Allah hilo tatizo linakuwa hivi, kwako wewe ni kubwa na linakutatiza, lakini kwa Allah si chochote, si lolote. Usije ukathubutu ukamletea Allah mashtaka yako ukayaona haya mashtaka makubwa kwa Allah. La, makubwa kwako. Kwa Allah umeyaleta kwa al-akbar. Ukisema Allahu akbar, ay akbar min kulli shay, ni mkubwa juu ya kila kitu. Hakuna kwa Allah chochote kisichowezekana. Lidhalik, kwa hiyo utakapokuja kwa Allah kumletea shida yako na kumuomba ili aitatue, tegemea na uwe na yaqini na imani kuwa tatizo lako litaondoka, mushkila wako utatatuka, jambo lako litakuwa kwa idhini yake na utashi wake. Lini atakujibia? Anavyotaka yeye, sio anavyotaka wewe. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, kuna watu wanamuomba Allah, wanamwabudia Allah kwa masharti. Akipewa Allahu akbar, asipopewa huyo alomuomba hafai. Astaghfirullah min kulli dhanbin adhim. Anaweza akasema maneno mengine yasiokuwa na maana. La, utakapoomba jambo lako mwachie Allah. Ndio maana tunasema ufawidhu amri ila Allah, na mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakapokuja na jambo lako kwako wewe kubwa, limekutatiza na linakutatiza, linakutia mashakil, stress na mambo mengine, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndo utatuzi kamili. Liannahu huwa al-akbar, liannahu huwa as-samad, yeye ndiye anayetegemewa. Naam, hana mshirika, mwenye nguvu zote. Naam, mtegemee Allah. Usije ukaleta jambo ukaliona kubwa wakati umemwendea mkubwa, ukalilinganisha jambo lako hili kuwa kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukutatulia. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaika ya Allah. Huwa al-akbar wal ajal, atakutatulia. Na pia tukisikia adhana tusizungumze wala tusipige makelele. Tunanadiwa nani anayetuita? Anatuita munadi, tuende kwa nani? Tukamwabudie al-akbar, Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Mtume anatufundisha mpaka itakapokwisha adhana, tunapoanza na muadhin munadi, tunakwenda naye akisema Allahu akbar, nasi tunasema Allahu akbar mpaka anamaliza. Tusizungumze, tutakosa thawabu na ajr adhim. Kisha unaomba dua, na baada ya dua na baada ya adhana unaomba maombi yako. Ni nyakati zinazokubaliwa madua. Mwelekee al-akbar. Kwako wewe mambo hayo makubwa, kwa Allah si chochote si lolote. Fanza hivyo ewe mu'min. Allah anakupa hii ni mitihani tu. Atashkur am takfur, utashukuru ama utakufuru. Naam, tunamwomba Allah ndugu zetu fi Filastin, fi Gaza, al-Izza washinde, kwa sababu tunamuomba mkubwa juu ya kila kitu, mkubwa juu ya hao maadui wenye kujiona wana nguvu, hawana lolote. Lillahi al-izza, nguvu ni za Allah jamian, nguvu zote ni za Allah, utukufu wote ni wa Allah. Al-izzatu lillahi jamia, al-quwwatu lillah. Allahu akbar. Tumtegemeeni alotuumba, tumwelekeeni Allah. Ushindi unakuja kwa Uwezo wake na idhini yake, yeye ni mkubwa, tunamwelekea mkubwa. Sisi si chochote si lolote, matatizo yetu si lolote si chochote tunapomwelekea Allah. Nakumbusha tena, tuwaombee ndugu zetu kutwa kucha. Jamani, linalotuhimu sasa hivi ni Gaza, ambalo linatushughulisha sasa hivi ni Gaza, ni ndugu zetu wanaomwaga damu, ndugu zetu wanaoonewa, ndugu zetu wamenyang'anywa ardhi yao, na alochukua ardhi yao anadai kuwa ardhi yake, na anawaita hawa ni materrorist. Subhanallah, subhanallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Insha Allah biidhnillah, washindi karibu. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.